Ujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu, na karibu sana JMTV kila wakati. Ndege ya kwanza kivita Urusi aina ya Tu-22M3 imeripotiwa kuangushwa na jeshi la Ukraini na imeangukia juu eneo la Stavropol ya Urusi usiku wa jana. Ndege hiyo ilikuwa ikitekeleza ujumbe wa kupambana wakati wa mfumo wa kupambana wa ndege wa Usovieti 200 S-200 ilipoidungua, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ndege hiyo iliangukia kutokana na hitilafu ya kiufundi wakati inaporejea kwenye kituo chake rasmi huko nchini Urusi. Inasadikika hivyo kwa mujibu wa ripoti wa chombo cha habari cha Kiev kutoka nchi ya Ukraine, namna ambavyo kimeripoti juu ya taarifa kuangushwa kwa ndege hiyo ya Tu-22M3. Ilikuwa aina ya vendetta kwa kweli ya kwamba anga za kimkakati za Urusi zilishambulia miji ya Ukraine ya amani ambapo raia kadhaa walipoteza maisha. Ilya Yevlash, msemaji wa jeshi la anga la Ukraini, aliripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Inaelezwa kuwa Urusi mara kwa mara hutumia ndege hizo za kuangusha mabomu ya aina ya Tu-22M3 katika vita vya pande zote dhidi ya Ukraini, kurusha makombora aina ya KH-22 yanayozuia ndege kutengenezwa, ambapo usiku wa juzi vikosi vya Urusi vilishambulia nchi hiyo kwa makombora 15 ikiwemo makombora 6 aina ya KH-22. Ndege hizo mbili kati ya zilizoripotiwa kupigwa risasi na Ukraini kwa mara ya kwanza tangu mwanzo wa vita. Wakati huo huo, pia na nyingine iliharibu kwa kasi fulani jengo la ghorofa 5 huko Dnipro na kupelekea vifo vya raia takribani watatu na kujeruhi wengine 24. Kyrylo Budanov ambaye ni mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraini amesema kuwa ndege hiyo iligongwa umbali wa kilomita 308 baada ya wiki moja ya kuvizia, ambapo jeshi la angani la ujasusi wa kijeshi vilikuwa nyuma ya operesheni hiyo. Ukraini inasemekana imeharibu ndege takriban mbili adimu za kijeshi za Urusi aina ya A-50 za kijasusi, za mwisho zikitajwa kuwa zimekumba eneo la Urusi karibu na mji wa Yeysk yapata kilomita 200 kutoka mstari wa mbele. Ndege hiyo ilitunguliwa kutumia mfumo wa zamani wa ulinzi wa angani wa S-200 ambao uliondolewa na Ukraini muongo mmoja mapema na kufufuka baada ya kuanza kwa uvamizi kamili tangu mwaka 2022. Kiasi kinachodaiwa kuwa kushuka kwa ndege hizo aina ya A-50 na mshambuliaji huyo wa Tu-22M3 kinaonyesha namna Ukraini fupi juu ya silaha za magharibi na risasi zinavyovamia tena jinsi inavyozilazimisha kupigana. S-200 ambayo pia inajulikana kama SA-5 Gammon ni mfumo wa makombora ya masafa marefu ya juu hadi angani ambao awali uliundwa katika muungano wa Usovieti na mara ya kwanza kukabiliwa kuwa huduma ya mwishoni wa miaka ya 1960. Tangu wakati huo pia mfumo huo umekuwa wa kisasa mara kadhaa. Awali ilibuniwa kushambulia ndege za Marekani za kuangusha mabomu na ndege nyingine za kimkakati wakati wa vita baridi. Mifumo hiyo inaweza kutumia makombora ya marekebisho kadhaa ya hivi karibuni zaidi, ikiwa inaweza kusafiri hadi kilomita 300 na kukabiliana na malengo ya hewa katika urefu wa kilomita 40, tofauti na hiyo ya 5V28V ambayo ina uzito wa kilo 7,100 na ina urefu wa karibu mita 11. Mfumo huo wa S-200 ulisafirishwa kwa wingi na muungano wa Sovieti pamoja na Bulgaria, Hungary, Poland, Syria pamoja na nchi ya Libya. S-200 ulikuwa mfumo pekee wa masafa marefu wenye uwezo wa kufunika maeneo makubwa ya viwanda na kuharibu ndege ikielekea katika mipaka ya Ukraine, na ilibaki kuwa mmoja mambo yanayoweza kuwazuia watu bila kudhibitiwa, kwa mujibu wa maelezo ya ujasusi kutoka nchi ya Ukraini. Mwaka 2018, naibu waziri wa ulinzi wa rais wa wakati huo wa kuitwa Ivan Rusnaki alitangaza nia ya baadhi ya makampuni ya biashara kurudisha mifumo hiyo ya S-200 kwa hali ya kupambana. Amesema Ukraini itahitaji hadi mwaka mmoja kuwarejesha tena, huku makombora hayo yakipatikana. Uvumi ya kwamba Ukraini kwa mara nyingine inatumia makombora aina ya S-200 Ulianza kusambaa msimu wa joto mwaka jana. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa kubadilishwa makombora ya S-200 yalikuwa yameangushwa na Rostov, Kursk na Kaluga Oblasts pamoja na Crimea iliyonyakuliwa na nchi ya Urusi. Defense Express iliripoti ya kwamba S-200 inaweza kugeuzwa tena kwa mashambulizi ardhini, lakini mabadiliko machache yanahitajika kufanya makombora kuwa na ufanisi zaidi na sahihi, ambapo ni pamoja na kuunda upya mfumo wa mwongozo na kupiga vita na kutengeneza kizinduzi cha simu chenye makao yake ardhini. Haitawezekana kutengeneza makombora mapya kwa kuzingatia S-200 kutoka mwanzo kutokana na teknolojia ngumu, lakini inawezekana kukarabati zile zilizozalishwa awali ili kupambana utayari, kwa mujibu wa Kariuki. Alisema kuwa nafikiri hatuzungumzi kuhusu kurekebisha makombora haya, lakini ni kuhusu kurejesha utayari wao, na tunaweza kuzungumzia kuhusu kubadilisha vifaa vya ardhini, kuanzisha njia za kisasa za mawasiliano na kujumuisha rada za kisasa za kutambua radars. Alisema pia iwapo hadi sasa wahudumu wa ndege za kimkakati za Kiurusi walihisi kuwa hawaadhibiwi kabisa, sasa wanaona kwamba wanaweza kufikiwa. Hebu tutumaini hii ni hatua ya kwanza kama hiyo, alimaliza kusema hivyo Kairoki juu ya taarifa hiyo. JMTV inachoweza kusema ni kuwa vita hivi bado vina ugumu mzito katika kufika hatima yake, kulingana na namna ambavyo pia nchi washirika kwa Ukraine wamekuwa wakiweka mkazo kwamba hawataki Urusi kushinda vita hivyo. Taarifa zaidi endelea kuifuatilia JMTV. Asante kwa sasa na asante pia kwa muda wako. Hii ni JMTV.